Mtumishi wa Bwana, shalom. Hatuna budi kumshukuru Mungu aliyetupa nafasi na uzima, si kwa uwezo wetu wala kwa ujanja wetu, bali ni kwa neema, bali ni kwa Roho wa Bwana. Zakaria 4:6. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu wa mbinguni. Tunapoelekea mwaka wa 2026, kuna mambo ambayo Bwana ametupa tuweze kujadili pamoja na kuchukua hatua ili mwaka unaokuja wa 2026 Bwana amesema atakwenda nasi na atatupa raha, tuweze kuiona raha na tuweze kumuona Bwana katika hiyo safari. Kitu cha kwanza ambacho katika maisha kimewarudisha watu nyuma ni tabia. Kuna tabia fulani katika maisha yako zimekuzuia kukutana na baraka na makusudi ya Bwana. Miaka iliyopita umeishi maisha hayo, lakini 2026 kuna vitu lazima tuvipunguze, na mojawapo ya hivyo vitu ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu liko wazi. Kiburi siku zote kinamshusha mtu. Kuna watu katika maisha hawaelezeki, hawafundishiki, na wengine ni watu wa kiroho kabisa. Hata wachungaji na baba zao wa kiroho wamekuwa wakiwaelekeza, lakini wanapowaambia kwa sababu ya kiburi wanadharau, wanahisi wanaonewa, hawatendewi haki, na mwisho wa siku huacha kutekeleza na kufuata yale wanayoelekezwa. Kumbuka, kiburi kilimshusha Shetani. Kwa sababu ya kiburi, Shetani hakumsikiliza Mungu akashushwa. Na kiburi imekuwa ni fakta moja kubwa sana kuzuia watu kufikia baraka. Kiburi huleta majivuno. Kiburi huwafanya watu kujiona wana thamani kuliko watu wengine. Kiburi kinawafanya watu wanajiona wana hekima, kumbe hawana hekima. Kiburi kinawafanya watu wanajiona wana maarifa, kumbe hawana maarifa. Na ndiyo maana wanyenyekevu wanaojishusha ndio watu wanaoinuliwa. Na wewe nakushauri mwaka 2026 muombe Bwana. Yawezekana wakati mwingine hauwezi peke yako, mwambie Bwana, nakataa roho ya kiburi. Miaka mingi nimetembea katika kiburi, sijawa mnyenyekevu. Baba, naomba unisaidie. Sikiliza, unapotamka kwa imani, Mungu anaanza kukutengeneza, anaanza kuondoa kiburi. Ghafla unaona unaanza kubadilika na kuwa mtu wa tofauti. Hata watu wanaokutazama wanaanza kuambia hakika umebadilika. Unyenyekevu ulipa. Hakuna mtu anayeinuliwa katika maisha pasipo kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Kumbuka, kiburi humshusha mtu. Jambo la pili ni kutokuwa na siri. Kuna watu katika maisha yao hawana siri. Epuka vita isiyokuwa ya lazima. Na vita isiyokuwa ya lazima ni pale unapotoa siri zako, unapotoa siri kwa rafiki yako, kwa jirani yako. Yule jirani yako haujui ndani ya moyo wake anawaza nini. Naweza kukuta yule jirani yako au ndugu yako ni adui yako mkubwa. Mwisho wa siku anainuka kwa siri, anaanza kukupinga, anaanza kukuzuia, na hatimaye unaanza kupigana vita isiyokuwa ya lazima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa siri ya mipango au ahadi za Mungu juu ya maisha yako, adui anaanza kukuzuia. Watu wengi hawafurahii mambo mazuri au habari nzuri za watu. Watu wengi wanafurahia habari mbaya za watu. Wanatamani siku zote uwe kwenye majuto, wanatamani kufurahia mapito yako. Hebu jaribu kutunza siri, rafiki yangu, uepushe vita isiyokuwa ya lazima. Mara nyingi mambo yako hayafanikiwi kwa sababu kila ukiwa na jambo unaanza kuwashirikisha watu, unaanza kutangaza. Wapo watu hapa wananitazama, wamepitia katika changamoto kama hiyo. Mara nyingi siri zao, mambo yao ya muhimu wamewashirikisha watu, na pale walipowashirikisha watu yakaharibika. Lakini kwa jina la Yesu Kristo, mwambie Roho wa Bwana, nisaidie kutunza siri, nisaidie niwe najizuia. Kuna wakati hauwezi kujizuia, anu kisha lopoka au kisha toa siri, ndio unalizika, unakuwa timamu. Hebu mwambie Bwana, hiyo ni roho, ni mpango wa shetani. Mwambie Bwana, nakataa hiyo roho, nipe Bwana ustahimilivu, nipe uvumilivu, nitunze siri. Mungu, neno la Mungu nasema siri za Mungu ziko na wale wamchao. Kumbe hata Mungu ana siri.
Na ndiyo maana siri za Mungu hamwagi kwa kila mtu, anampa yule anayemcha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe siri zako unamwaga, na mwisho wa siku vita isiyokuwa ya lazima inainuka juu ya maisha yako. Badala ya kusonga mbele, unaanza kupigana vita ambayo iko ya lazima. Kutunza siri, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma Zaburi 91, kwa maana yeye hutuokoa na mtego wa mwindaji. Mwambie Bwana, mtego wa mwindaji, huu mwindaji ni mwindaji wa siri. Unapotoa siri, mwenzako anaanza kukuwinda kwa siri. Mwambie Bwana, nakataa roho ya kutoa siri. Mwambie Bwana, niepushe na wawindaji wote wa siri, ambao ukitoa tu jambo lako wanaanza kushughulika na wewe. Unakuta wako karibu, na muda mwingine wanakuwa kama walinzi wako. Hata ukimpata mtu wa kukusaidia, wakiona kuna mtu anaweza akakutonya au akakubadilisha mawazo, wanajaribu kukutenga na yule mtu. Bwana Yesu asifiwe, ili waendelee kukutawala na kukuweka kwenye himaya zao. 2026, hebu acha hayo mazoea. Wakati mwingine hata kama ni rafiki yako aone jambo umelifanya kama surprise. Ukitaka kununua kochi, umeisha tangaza wiki ijayo utanunua kochi, mara ghafla baba yako mgonjwa, pesa zinayeyuka. Zikiisha isha baba anapona. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kununua kiwanja, mwenzako hana kiwanja au mwingine hapendi maendeleo yako. Ghafla unatoka na pikipiki ajali. Sijui umeelewa mtumishi wa Bwana. Pesa inayeyuka, unui tena kiwanja. Pesa inaishia kwenye matibabu. Kwa hiyo epuka vita isiyokuwa ya lazima kwa kutoa siri. Hebu kuwa msiri. Fanya mambo yako wewe kama wewe na Mungu wako. Yule anayemcha ndiye anampa siri zake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayenitazama ambaye kila ukipata kidogo umeshapigia rafiki, mara mambo yanayuka na hujajua, leo nakufungua kwa jina la Yesu. Natamka nguvu ya Bwana ikufungue uweze kuona. Yawezekana macho yako ya rohoni na masikio yako hayasikii. Kwa jina la Yesu Kristo naachilia nguvu ufunguke. Yawezekana ndiyo mahali ambako umefungiwa maishani mwako, kwa sababu vitu vyako unamwaga kila sehemu, unamwaga mdomo wako haugandishi. Bwana Yesu asifiwe. Kataa hiyo roho katika jina la Yesu. Kiambie kinywa changu tunza siri, na kataa kumwaga siri katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Tatu, kutokuwa na nidhamu na uwajibikaji. 2026, mwambie Bwana, nataka niwe na nidhamu na uwajibikaji. Kwa mfano, umefungua biashara, unauza pipi, biskuti na vitu vingine, lakini kila dakika unachomoa pipi unamumunya, unachukua biskuti unatafuna. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku biashara inaanguka, unaanza kusema nimerogwa. Kumbe mchawi wewe mwenyewe, kuna tabia na mazoea. Kumbe pipi haukutakiwa kuchukua pipi, na kama ungechukua pipi ulitakiwa urudishe hela mahali pale. Kwa jina la Yesu ubadilike. Hizo tabia ndogo ndogo ndio zimekufanya usifike. Bwana ataenda na wewe. Bwana hawezi kwenda na mtu mwenye tabia kama hizo. Kama unataka kuruka juu kama tai, punguza mizigo. Hiyo ni mojawapo ya mizigo. Mwambie Bwana, hii tabia nakataa. Baba, nipe tabia ya kuwa na nidhamu. Ukiweka mpango katika maisha yako utimie, lazima umalize. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na nidhamu, ndio maana mara nyingi unakuwa na vipaumbele vingi. Mara umeamua kununua bajaji, mara umeenda kununua suti, ani haueleweki, kila kitu maishani mwako kinaishia njiani kwa sababu huna nidhamu. Mtu mwenye nidhamu anakuwa na vipaumbele vichache na anahakikisha kipaumbele kimoja kinatimia kabla ya kipaumbele kingine. Maisha yako yameparalyze, vipaumbele vyako vimeparalyze, havifiki mwisho, vinakufa. Kumbe msaada ni kumwomba Bwana abadilishe tabia zako, uwe na nidhamu. Maisha yako ndugu yangu ni nidhamu, sio kwamba upati pesa, unapata. Ukipata pesa, ukikutana na chapati unanunua chapati, hauna nidhamu. Ukikutana na chips unanunua chips. Ani wewe hauna mipangilio, hauna nidhamu katika maisha fiwe. Ani wewe kila unachokiona kinachokuja mbele yako unaingia, huwezi kufanikiwa. Mungu wetu hayuko namna hiyo. Mungu anataka watu wenye nidhamu. Na mimi nakuhakikishia kwa jina la Yesu, mwaka 2026 Bwana anakwenda kuachilia neema juu yako. Tuko pamoja. Lakini pia jambo lingine, mwambie Bwana akupunguzie marafiki ambao sio wa muhimu maishani mwako.
Marafiki ambao wanaharibu maisha yako, mwambie Bwana kwa jina la Yesu, mwaka 2026, Baba, naomba marafiki wasiokuwa sahihi katika maisha yangu waondoke. Utashangaa marafiki wenyewe walikuwa wanakupigia simu mara kwa mara, wakupigii tena simu, wanaanza kujikata. Kuna wakati maisha yako yasonge mbele kwa sababu kuna marafiki ulioshikamana nao ndio adui zako wa asili. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana. Wanakuwinda kwa asili au marafiki na hawakuachi. Mtumishi wa Bwana, mwambie Bwana 2026 marafiki wote wabaya, marafiki wasiokuwa muhimu, Bwana waondoshe. Wala hutawaondosha wewe. Ukimuita Bwana wanajikata. Hutaki kumfukuza rafiki, mwambie Bwana tu, nakataa. Anza kuomba, nakataa marafiki wote wasiokuwa muhimu, marafiki wote wabaya, toka maishani mwangu kwa jina la Yesu. Sambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kila rafiki mbaya, marafiki wanaoniwinda sirini, wote na wasambaratisha, toweka, toka maishani mwangu, toka kwa jina la Yesu. Wote wanatoweka, mtumishi wa Bwana. Fanya hivyo, alafu ipo siku utatupa ushuhuda mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yeremia ile sura ya 9 mstari wa 8, Yeremia 9:8, ulimi wao ni mshale unaoua. Wakina nani hao? Unena kwa hila, kila mtu ananena amani kwa kinywa chake, lakini moyoni umpangia mwenzake mtego. Anu ukiwaona hao rafiki kwa uso ni wema, ni wazuri. Neno la Mungu linasema, lakini moyoni mwao hao watu wananena ila. Ukiwaona usoni wananena amani. Sasa ogopa sana mtu anayenena ndani ya moyo, anafanya mambo kwa asiri, alafu akitoka nje anajifanya rafiki yako, na muda mwingine hauwezi kuwatambua kwa macho. Ndio maana tunamuomba Bwana. Bwana anawajua na wamekuwa kizuizi kikubwa maishani mwako, na wakati mwingine umewategemea kwa ajili ya ushauri, wanakushauri vibaya, wewe unadhani wanakushauri vizuri, ukianguka baadaye wanajifanya kutia moyo. Mtegemee Bwana, mtumishi wa Bwana. Neno la Mungu linasema Mithali 3:5 mpaka 6, mtumainie Bwana kwa nguvu zako zote, wala usizitegemee akili zako we mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe. 2026 ni wakati wa kumtumainia Bwana. Ni wakati wa kumwambia Bwana, marafiki wote wabaya toweka katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini pia ukisoma Zaburi 55:21, maneno ya kinywa chake yalikuwa laini kuliko siagi, lakini vita vilikuwa moyoni mwake. Maana yake upole wa nje hauondoi ila ya adui ya ndani. Yawezekana huyu anayekuchekea ndiye adui yako mkubwa kuliko yule msiyecheka naye. Lakini utavijuaje hivi? Hauwezi ukavijua. Unavijua pale unapoanza kumuita Bwana, unamwambia Bwana, nipe marafiki wenye sifa, marafiki wasioniumiza, marafiki wabaya, Bwana nitenge nao. Shusha hiyo mizigo. Hauwezi kuruka kama una mizigo, punguza mizigo. Ndio maana ukipanda kwenye ndege, rafiki yangu, kuna mipaka ya uzito wa mzigo wa kupanda nao. Vinginevyo mzigo mwingine inabidi upite kwenye ndege ya mizigo. Na wewe katika maisha yako anza kupunguza vitu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana. Tuko pamoja. Hayo mambo machache, kwa hayo mambo machache ambayo Mungu ametupa siku ya leo, na kuomba uyazingatie. Anza kumwambia Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwambie Jehova, anza kupunguza vitu. Kiburi, mwambie Bwana, nakataa roho ya kiburi. Sambaratisha kiburi. Mwambie Bwana, nifanye wewe mnyenyekevu. Haya, kataa. Mwambie Bwana, nisaidie niwe msiri katika maisha yangu. Mwambie Bwana, nisaidie niwe na nidhamu. Mwambie Bwana, nitenge na marafiki wabaya. Nitenge na marafiki wabaya wanaoniwinda kwa siri. Mungu atakubariki. 2026 lazima utembee kwa ushindi. Bwana ameahidi kuwa na wewe na atakupa raha, haijalishi mazingira gani, lakini lazima Mungu akushindie. Haya yote tuliyojifunza leo uyatende, na Roho wa Bwana akukumbushe na mengine zaidi ambayo hatujafundishana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akupe raha, Bwana atembee na wewe mwaka 2026.